Mbalimbali zitakazojili katika chaneli hii ya Jenta Online Media, bonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
For you. Msanii wa mziki kutoka nchini Tanzania ambaye pia ni bosi wa Konde Gang maarufu kwa jina la Harmonize leo ameamua kutangaza hadharani jambo ambalo limeacha maswali mengi sana kwa mashabiki zake hasa huko katika mitandao ya kijamii. Msanii huyu ametangaza kumpa cheo kikubwa sana Kajala pale Konde Gang, cheo ambacho hakuna mtu hata mmoja ambaye alifikiria kama Kajala anaweza kupewa cheo hicho. Kwanza ngoja nikufahamishe kuwa Harmonize na Kajala waliwahi kuwa wapenzi, lakini baadaye kuna mambo yalijitokeza wakawa wameachana. Na kwa sasa inasemekana wawili hao wamerudiana tena. Harmonize alikuwa akitumia mbinu tofauti tofauti kwa lengo tu la kurudiana na Kajala, ingawa kwa sasa inasemekana wamerudiana, lakini bado hawajaweka wazi kama tayari wapo kwenye mahusiano, zaidi ya kuona tu video kama vile kumnunulia magari ambayo yamesajiliwa kwa jina la Kajala na zawadi nyingine nyingi ikiwemo mikufu ya dhahabu. Harmonize aliwahi kuzungumza kuwa yeye anampenda sana Kajala kwa sababu ndiye mwanamke pekee ambaye alimpenda tangu hata akiwa katika matatizo mazito na changamoto nyingi baada ya kutoka WCB. Harmonize ameamua kutangaza hadharani leo kuwa Kajala ndiye atakuwa meneja wake katika kazi zake za mziki, lakini pia ameahidi kumuoa na kumfanya kuwa mke wake kabisa wa ndoa. Najua wapo watu hawakufahamu kazi ya meneja wa Harmonize. Kajala akiwa meneja wa Harmonize, kazi yake kubwa itakuwa ni kuhakikisha anaendesha shughuli zote za mziki wa Harmonize, lakini pia hata kuandaa matamasha makubwa ya Harmonize. Haya ndiyo maandishi ambayo yamekutwa katika ukurasa wa Instagram wa msanii Harmonize kutoka Konde Gang. Yanasema kuwa Inshallah, my woman will be my manager one day. Forget about loving her. I really trust her in the name of God. We are going to make some series and help a lot of people on the streets, cause ana moyo wa huruma sana, anamtanguliza Mungu sana, the only one anayewezana na hii kichwa mimoshi, kwa sababu anamtanguliza Mungu. Love you my wife. Alimaliza Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram kwa maneno hayo mazuri kabisa ambayo yalimwendea Kajala. Baada ya Harmonize kuzungumza kauli hiyo, baadhi ya mashabiki zake waliyatoa ya moyoni tofauti tofauti. Miongoni mwa mashabiki hao ni pamoja na Eric John ambaye aliandika ujumbe unaosomeka kuwa hongera sana kaka, Mungu akubariki tu katika ndoa yako, uishi vizuri na meneja wako, sisi tupo tu tunakuombea kila laheri. Je, kwa hali hii penzi la Harmonize na Kajala unahisi litadumu kweli? Acha maoni yako hapo chini kufuatia taarifa hii ambayo tumekusogezea. Usisahau kulike, kushare sambamba na kusubscribe ili kila siku uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zitajili na kudumbukizwa ndani ya channel hii. Ni mimi mtangazaji wako Agnes Raphael, Jenta TV.